Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kazi kazi, haina uduanzi.
Mzuka unazidi kuwa wa kutosha muda huu kwenye show namba moko kwa taarifa na updates za mziki wa nyumbani pekee. Ndio zunguka kote uwezi kupata bonge la show kubwa ya mchana inayogonga ngoma za nyumbani pekee na stories zinazohusu wasanii wa Bongo. Ni time ya story tatu, na asante kwa wanangu Morogoro, Mwanza, A-Town, Arusha, Mtwara pale, mshikaji wangu ambaye upo pale Kampala Uganda, na wewe ambaye upo pale Nairobi unajitayarisha kabisa na uchaguzi mkuu wa siku chache zijazo, bila kukusahau wewe ambaye unatusikiliza online kupitia www.eastafricaradio.com. Karibu kwenye story tatu.
Na hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo.
Kama una wasanii wako unawakubali sana kama shabiki, basi ujue hata wasanii hao wana wasanii ambao wanawasikiliza na kuwakubali kinoma noma. Kama kati ya wasanii unawasikiliza sana ni Rama Dee, Rama Dee ni mmoja wao. Basi leo Rama Dee naye anataka kushare na wewe wasanii ambao anawasikiliza sana.
Kitu ambacho naona, unajua mimi sipendi kutenganisha. Mimi nawekaga kwamba mtu gani ambaye unamkubali anafanya muziki mzuri, na tuseme ambao unaniburudisha mimi. Anakubali artist wengi sana. Kwa mfano nakubali Weusi, nakubali Fid Q, Nuruel ana uwezo mkubwa sana naweza kusema. Alafu mtu mwingine kuna mtu ana Banana Zorro ana uwezo mkubwa sana na muda Peter Msechu, umenielewa, ana uwezo mkubwa sana ambao hawezi kuniangusha yani kwa uwezo wake wa kuimba. Barnaba, ni watu ambao yani unique. Unajua ukisikia sauti, mimi napenda sana kusikia sauti tofauti ambao hai sound sehemu nyingine yani. Umenisoma? Ndio kitu ambacho na appreciate. Lady Jaydee, Joh Makini au sababu ukisikia sauti yake unaona sauti yake tu. Najua umeongelea katika uimbaji, mimi naweza najaribu kuchanganya yani ya sehemu moja yani tuweze kupata watu wengi.
Okay, that's my love Rama Dee. Katutajia hawa wake sita anawakubali zaidi. Najua hata wewe licha ya kupenda wengi sana, lakini wapo kadhaa unawakubali zaidi. Sasa nataka wewe unasikiliza show muda huu, twenzetu kule Facebook www.facebook.com/EARadio, ututajie wasanii wako watatu ambao unawakubali zaidi.
Planet Bongo, stori tatu. Stori tatu.
Baadaye kwenye sala pili kuna jamaa mmoja hivi ambao ni mshikaji wake Dula kinoma noma, na humu ndani watu tumemsusia Dula, lakini kama anazidi kutu prove wrong hivi, mimi na Blaza JR Junior, sababu wasanii wenyewe licha ya kuwa anazingua sana, lakini bado anatamani sana kukutana naye. Namzungumzia Big Chawa, Dully Sykes, Kasimu Mganga, Lulu Diva ni baadhi ya wasanii walioamua kufunguka kuwa wanamkubali sana the Big Chawa. Let's see that.
Bichana mambo sana. Nimefurahi kukuona lakini kwa sababu nimekusikia na
Duli ananisifia hadi my ID Duli ananisifia.
Mimi nilisapoti.
Unajua Big Chawa nilikuwa nakukimbia, yani leo umenikamata. Yani kiukweli kabisa leo umenikamata, nilikuwa nakukwepa.
Kweli ulikuwa unanikimbia, Lulu Diva, ulikuwa unanikimbia.
Really?
Like seriously?
Ila nimefurahi kukuona by the way, nilikuwa natamani sana kukuona, nilikuwa nakusikia tu kazi.
Mshikaji fulani hivi umeona jamaa?
Hapana, una swaga.
Really?
Pamoja sana bwana Big Chawa, kwanza nimefurahi kukuona bwana.
Really?
Yeah, maana nakusikia tu Big Chawa, Big Chawa. Alafu nikasema Big Chawa huyu siku akijaa kwenye 18 namtoa kwenye reli.
Like seriously?
Oe, sawa bana, mshikaji wake Dula anazidi kupata mashavu tu. Haya bana, ukitaka kuona mambo yake anapatikana Instagram kama Big Chawa TZ. Kama ulizani Shetta ni tajiri kutokana na zile picha za madoido mengi ya kistaa, basi yupo hapa kueleza kuwa hajawahi kuwa tajiri, ila kila chawa ana chawa wake.
Mimi sio tajiri, tuanzie hapo. I can handle my life, lakini sio tajiri. Naweza kufanya maisha yangu yakaenda sawa kabisa, hilo nashukuru Mungu, ila sio tajiri. Kuhandle maisha yako na kuwa tajiri ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi najiweza katika maisha yangu, naweza kula, naweza kulala, naweza kuendesha gari, naweza kupeleka mtoto wangu shule nzuri, school bus ikamfuata ikamrudisha, na mimi nikatoka na mitikasi yangu nikaonekana kama binadamu wa kawaida ambao wanatakiwa waonekane. Sasa mimi siko katika level ya mataifa. Ndio maana unaweza ukaona nikikaa labda niko na Mo Dewji hapo nakuwa Mtu ambaye na follow instruction yani, umeelewa? Lakini nikikaa kuna watu ambao wanaweza wakaja kwangu wakaunga hata 100,000, 200,000, na mimi nawaungia pia kwa sababu kwa hiyo maisha tunatofautiana. Kwa hiyo ndio maana kuna chawa, chawa na chawa wake, chawa wake na chawa wake. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo kila chawa na chawa wake.
Haya bwana, Shetta katuhitimishia story tatu ya leo. Tupo na Shilole live, atakuwepo pia Nyau Lasa K Bonge la Nyau K Big P. Tugeukie pande la leo, what's popping?
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.